Kwa majina naitwa Joseph Msabila, ni katibu mkuu wa chama cha waendesha pikipiki mkoa wa Mwanza. Ninawakaribisheni wageni, lakini pia viongozi wa bodaboda ambao wametoka maeneo mbalimbali kuja kufanya maadhimisho haya ya kihistoria makubwa ambayo yanafanyika mkoani Mwanza ya wiki ya Nenda kwa Usalama Barabarani. Pamoja na shukrani hizo na makaribisho hayo, sisi kama waendesha pikipiki tulipata pigo. Tuliitisha press conference kama watu wa Mwanza, nafikiri ni kama wiki moja iliyopita, tukaweza kuzungumza na kumwambia kwamba atengue kauli, tukampa siku mbili kupitia mwenyekiti wa chama cha waendesha pikipiki mkoa wa Mwanza. Na leo nirejee kwenu vyombo vya habari nitoe taarifa kwamba muda umekwisha na hajatengua kauli. Sisi waendesha pikipiki mkoa wa Mwanza tunamwambia haya yafuatayo. Moja, afahamu sisi sio maskini, afahamu sisi hatufanyi kazi ya laana, bali kazi yetu ni kazi halali ambayo hata nchi kupitia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 2009 iliweza kuidhinisha kwamba kazi hii iwe kazi halali. Hivyo tunasema yafuatayo. Moja, hatutashirikiana na Godbless Lema, hatutashirikiana na Chama cha Demokrasia na Maendeleo, kwa kifupi wanakiita Chadema. Sisi kwetu Mwanza hatutashirikiana nao kwa namna yoyote, kwa sababu kama uongozi wao uko thabiti, wangejua sisi watu wa kipato cha kawaida tuliokashifiwa kuitwa watu wa kazi la laana, wangejitokeza kama chama kupinga kauli hiyo ya mtu wao, kauli hiyo ya mjumbe wao, kauli hiyo ya mwanachama wao. Kwa sababu hawakufanya hivyo, basi hiyo kauli sio ya Lema peke yake, bali ni ya chama kwa ujumla. Na sisi tunasema tutashirikiana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tutashirikiana na vyama vingine vyote vya siasa, tutashirikiana na taasisi mbalimbali za kiserikali na zisizo za kiserikali, isipokuwa Chadema peke yake. Hatutashirikiana nao kwa namna yoyote.
Kwa majina naitwa Isa Nasiru Byabato, ni mwenyekiti wa Chawa Mama mkoa wa Mwanza. Msimamo wetu wa kauli ya Lema ni kwamba tunaiona rangi halisi yake. Kwetu sisi watu wameshakuwa waelewa, hatuhangaiki naye sisi, hatuna muda. Yani hoja, hata yeye mwenyewe alipokaa ameshaona kwamba hii sio hoja, ni hoja ambayo haina mashiko. Kwa sababu yeye nani, watu wa bodaboda wanalisha familia, tunaona wanasomesha watoto. Kwa watu wanaoweza kuona, tuna bodaboda, tuna mifano watu wamejenga nyumba. Leo ukisimama kama hivyo unasema kuendesha bodaboda ni laana, yamkini tunaamini kwamba hiyo ndiyo rangi yako halisi. Huo ni mtazamo wa nini tunakoenda, na hii wameshaiona kwamba imeshawaumiza, na hizo ndizo rangi zao, tusema watu hawajajua. Sisi kwanza tuna jambo la kufungua ofisi ya Chawa wa Mama mkoa wa Mwanza. Hili ni tukio kubwa, litaanza na semina kwanza kwa vijana, wataelezwa ni nini wanapaswa kufanya, ni mitizamo ipi waifanye. Sisi msimamo wetu bado uko pale pale kwamba tarehe 25 tunawafundisha watu. Sisi hatutukani mtu, sisi tunajenga hoja, kwa sababu kila sababu tuko nayo. Tarehe 25 tutazindua tawi letu pale Rians Women Empowerment karibu na Bismarck. Lakini hiyo haitoshi. Tutaanzia hapo hapo kuwafikia wale watoto ambao wenye mazingira magumu, kutoa chochote ambacho kila mtu anaweza kufanya, kuwapa sabuni, kuwapa chakula, kuwapa nini. Tumeorganize kazi iko vizuri, tunawafuata kwenye vituo vyao kuonesha kwamba sisi rangi yetu halisi ni ipi.